Je, una ndoto na maono yepi ulimwenguni? Naamini ni bora ukiwa na ndoto maishani. Je, ungependa kuwa nani au kufanya nini maishani? Ukiwa na ndoto ni rahisi kutimiza malengo yako. Ukiwa na ndoto ni rahisi kufaulu maishani. Wenye ndoto hupata kwa urahisi wanachokitaka. Unastahili kuwa na imani katika ndoto yako. Kamwe usishawishiwe na mambo ya ulimwengu ukaisahau ndoto yako. Asilimia kubwa ya hali, vitu na hata watu huwa kinyume na ndoto za wengi. Namaanisha nini nikisema hivi? Kwanza, nitakupa kisa cha kushtua katika kitabu kitakatifu. Baada ya Mungu kuzungumza na Yusufu kwa ndoto na kumwambia kuwa siku za usoni atatawala, Yusufu aliona ni bora awaambie ndugu zake kuhusu ndoto hii. Akawaambia ndugu zake, nimeota mifugo yenu ikinisujudia. Cha kustajabisha ni kuwa ndugu zake Yusufu hawakuipenda ndoto hiyo. Kwa mara nyingine tena, Yusufu akapokea ndoto kutoka kwa Mungu. Aliona ni bora awafahamishe ndugu zake kuhusu ndoto hii. Akawaita akawaambia, sikilizeni hii, nimeota nyota 11 ikinisujudia. Yaani hamna hata mmoja kati ya ndugu 11 wa Yusufu aliyefurahia ndoto na maono ya Yusufu. Kilichotokea baadaye sote twakifahamu. Ukiwa mwenye maono na ndoto kubwa maishani, tarajia pingamizi kutoka pande zote, hata kwa wale walio karibu nawe. Zidi kufata ndoto zako. Sauti za kukurudisha nyuma puuza kabisa. Wachana na kauli hasi na potovu, eti huwezi, ni ngumu, haiwezekani. Walisikia wapi? Kama yeye hawezi, basi wewe unaweza. Jiamini sana maishani. Hata Mithali 23 mstari wa 7 inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.